Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Baada ya ushindi wa timu ya Comedian Team, baada ya kushinda Kasako, wameamua kuja huku kwa Spy na sisi tukaona sio mbaya. Tunawafuata huku huku, tumeweza kumkuta Gatuso Anyanga, anaweza kutuelezea 1 2 3 kuhusiana na mechi alivyoweza kuiona. Mambo vipi?
Mimi niko poa.
Harakati kidogo leo upo serious.
Namshukuru Mungu. Si bado tunachoka choka hivi, si mnaelewa tena tunatoka huko kupiga.
Hongera kwa mechi ya siku ya leo.
Asante.
Baadhi ya watu wengi wanasema kwamba leo angefunga bao 5, lakini umeweza kufunga bao 1. Kwa nini ilikuwa hivyo?
Unajua watu wa nje wanachezeaga mpira hapa kwenye kinywa, lakini wakiingia mle ndani hawayawezi. Kwa hiyo ndani kuna ugumu wa kufunga. Kufunga sio rahisi kama jinsi wanavyofikiria wenyewe.
Right.
Kwa hiyo kufunga ni kitu ambacho kinaomba ukipangilie, utulize roho na ujisikie utafunga ndio unafunga.
Uliweza kupata nafasi za kufunga nyingi sana mno, lakini haukuweza kuzitendea haki. Ulijisikiaje?
Yamale alishindwaga kwanza ndo akafunga. Kwa hiyo kupata nafasi sio kufunga. Kuna kufunga na kupata nafasi. Ndio. Na nafasi zinaweza kukuta mtu yuko kwenye pressure au kwenye mkao mbaya. Ukitafuta kutengeneza ile mpira inakataa. Kwa hiyo mmoja wapo wa kupoteza nafasi ni hivyo wa kufunga.
Kidogo tulikuwa tumekuzoea kwenye nafasi ya kudaka kidogo kama mlinda zamu goalkeeper, lakini leo umeweza kukiwasha. Kwa nini?
Yaani kwa sababu mimi nina uwezo wa kucheza namba nyingi sana uwanjani. Pia kwenye mavilaji yetu kule nachezaga, sio kwamba eti hapa ndo nimekuja nikacheza, hapana. Kwenye mavilaji yetu kule mimi nachezaga. Ligi za mavilaji nachezaga. Hata kwenye ligi ya masektere niliwahi kucheza.
Kucheza na babako mzazi ulijisikiaje?
Nijisikia furaha maana sio mara ya kwanza. Maana sisi huaga tunacheza sana. Baba yangu, mimi, kaka yangu, wadogo zangu tunacheza kwenye timu moja.
Kidogo ulikuwa kiongozi mbele ya babako. Kidogo kuna
Yaani uongozi hauangalii kwamba eti uongozi huu ni mkubwa au ni mdogo, hapana. Bali uongozi ni kitu kujisikia tu. Maana nakumbuka hata kipindi babangu wako RE alipoaga asimamie kakaangu.
Yes.
Kakaangu wa kwanza mwetu. Alipoaga nafasi ya kusimamia yeye. Kwa hiyo uongozi ni kitu ambacho kina, yani tuseme ni mkijisikia bwana fulani utatusimamia hii mechi. Kama jinsi walivyojisikia kunipa kitambaa leo, ndio uongozi.
Yes. Hii mechi tutarajie ndio umecheza tu leo ndio inaishia hapa au bado ni endelevu?
Ndio. Mechi ni endelevu. Kwa sisi ma comedian mechi ni endelevu. Kwa hiyo watarajie kuwa contact nyingi tutakuwa tunahamisha kupitia ma TV, maana tukitoka hapa tunapiga na Alexandra.
Mkitoka hapa mnakiwasha na Alexanderteam.
Ndio.
Tukiachana na masuala ya mpira, kwenye masuala ya comedian yako vipi kwa upande wako?
Ya kazi tunazidi kufanya kazi. Bali hatuongei sana kwenye mitandao, lakini kazi tunafanya.
Kazi mnafanya ila hamuongei sana.
Ndio.
Ndio ile mkubwa anakuambia mkubwa ongei bali anafanya matendo.
Ndio.
Kazi yenu ya ambayo iliweza kuwapatia ya Chakori iliweza kuwapa changamoto gani wakati wa kuiandaa?
Hakuna changamoto yoyote ambayo tuliipata, maana tulijua tukiandaa kitu kile ni lazima kitakuwa kikubwa, maana tu appreciate na tulisurprise mashabiki kwa kuwa ndugu yetu alikuwa ameumwa muda mrefu sana, alikuwa hafanyi kazi. Kwa hiyo tukaandaa kitu kama kile iwe surprise kwa watazamaji wetu ambao walikuwa wamesha miss sana. Ndio.
Baada ya kile ni kitu gani ambacho kinachoweza kufuata baada ya Chakori?
Baada ya Chakori kuna movie inakuja Mama Bilola kwenye account yangu mimi.
Itakuwa kwenye upande wako.
Ndio.
Mapokezi ya Pasta wa Maswaga kidogo ilichelewa kupandishwa namba 2, lakini kaja kuonekana kuanzia namba 2 namba 3 zikaja haraka. Labda kidogo changamoto gani ambazo zilikuwa zimetokea kati ya hapo?
Ya changamoto iliyokuwa inatokea kwenye Pastor Maswaga, tulikutana na changamoto ya kugombezwa na ile movie eti sijui ni movie ya watu. Kwa hiyo ikatupelekea kuwa na uchelewa kuposti episode zingine, maana ile namba 1 ilikuwa kwenye vita kugombezwa kwa ile episode ni movie ya watu ambao tumeikopi. Sasa tukajiuliza tumekopije kipindi si wenyewe ndo tunacheza movie yetu. Cha ajabu watu ambao wametuambia tumekopi, wenyewe ndo walifanya siku post wakaidownload na wenyewe wakapost. Ndo wakaja kutupiga sisi kule eti tumekopi. Kwa hiyo tulivyofuatilia sasa tumekopi, movie ni ya kwetu. Wale nao wanaposti movie ni ya kwetu.
Yes.
Sasa tukauliza swali, mujiulize nyewe watu wasimamizi wa YouTube, movie ni ya kwetu sisi ndo tunaicheza na tunaiposti kwenye akaunti yetu. Cha ajabu wale wanakuja kutupotezea muda wetu wa kuendelea kufanya mambo yetu, eti movie ni ya kwao kipindi waliocheza movie yetu ni sisi.
Right.
Kwa hiyo tulivyofuatilia hiyo matatizo yaliyokuwa yanajitokeza, siku zilikuwa zinazidi kwenda.
Kwa hiyo tugharimu siku nyingi sana kuja kupata episode ya pili ya Pastor Maswaga pamoja na tatu. Hivi ndio inatakiwa kwa wiki tunaposti episode mbili mbili za Pastor Maswaga, maana ziko hadi 6.
Yeah.
Na hivi najua kesho tunapandisha episode ya 4 na baada ya siku 3 tunapandisha episode ya 5.
Yes. Right.
Maana kuna kazi inakuja inatakiwa ikute kwenye account kuko empty. Ndio.
Kuna namna fulani labda kwenye kulivyotoka ya kwanza kulitokea changamoto ya pili, wengi mlikuwa mnasema kwamba iliweza kuchelewa kwa sababu kulitokea sintofahamu baina ya wewe na mwenzako Ichiba Samaki, lakini tuliweza kumshuhudia kwenye episode ya pili. Hiyo issue ilikaaje?
Haijatoka, haijakosa kutoka kwa sababu ya changamoto kama hiyo. Na sisi hatujui, yani changamoto kama hiyo sisi hatuijui. Hatuijui changamoto kama hiyo, lakini changamoto niliyokuambia ilikuwa nazuia movie ndio hiyo. Na sasa hivi mpaka sasa hivi tunatoa na yumo kwenye movie hadi mwisho. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna changamoto yoyote ya kuzuia kama hiyo.
Right. Spider Beat ni mtu ambaye alikuwa baadhi ya kwenye alikuwa ameshiriki movie hiyo na kwa sasa hivi hatupo naye hapa, yupo Canada. Vipi ilikwisha malizia kushutiwa vipande vyote yeye akiwemo au?
Ndiyo, movie ilimalizika muda sana, vipande vyote vilimalizika ikiwemo vyote. Hakuna ambacho tumeenda na deni, hapana. Hakuna.
Neno moja kwa wapenzi watazamaji wa Marechal TV pia na TK TV pia na wanaokufuatilia kila siku kupitia mtandao wa kijamii.
Ya, nipende kushukuru wapenzi wa Marechal TV pamoja na TK TV kwa kuzidi kutusapoti mpaka muda huu wanatutazama sisi. Pia tutaki kuwashukuru kwa sababu bila wao sisi hatuwezi tukafanya chochote.
Right.
Na tunazidi kuwashukuru kwa wingi wao ambao wanazidi kuongezeka tusapoti sisi.
Ndio.
Ndio.
Yes, hayo ni maneno kutoka kwa Gatuso Anyanga. Anakwambia vitu vinakuja pia kwenye mechi. Tukiachana masuala ya comedian, pia ni mchezaji wa mpira mzuri sana, ameweza kukimbiza, alikuwa namba 11 pale, tena alikuwa ni nahodha. Vitu vinakuja, tukiachana Pastor Maswaga kuna nyingine ambayo inakuja. Wacha mnini cha msingi, kaa karibu na YouTube channel yake, utakuwa umetisha zaidi. Na wewe kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, like, dondosha comment na sema ambao unahisi kwa tumezingua. Dondosha comment yako hapo chini tujue tunarekebisha vipi, huko ndo tumejipata.